Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linaendelea na operation mbalimbali kwenye maeneo yake kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama kwenye kipindi hiki cha kuelekea mwishoni mwa mwaka ambako kunakuwa na sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Kwa hiyo usiku wa kuamkia leo tukiwa kwenye operation huko tumefanikiwa kukamata gari moja aina ya Noah ambayo ina namba T 764 CYP. Ndani yake kukiwa na ng'ombe wawili ambao tayari walikuwa wameshachinjwa, lakini kwa bahati mbaya wale wahusika baada ya kuwa wamewaona polisi wakafanikiwa kukimbia baada ya kuwa wameona kwamba wanafuatiliwa, kuogopa kukamatwa. Tulikuwa na hizi taarifa kwamba kuna watu wanashiriki kwenye wizi wa mifugo, baadaye wanawachinja na kuwauza kinyemela. Kwa hiyo wenyewe walishtuka mapema na kuweza kutoroka. Hiki msingi ukiangalia ni vichwa viwili vya ng'ombe pamoja na miguu mitano. Kwa hiyo vinatupa ishara kwamba ni ng'ombe aidha wawili au zaidi wawili walikuwa wamekamatwa. Lakini kwenye operation hiyo pia tumefanikiwa kukamata pikipiki zaidi ya 15 ambazo zinawatuhumiwa, lakini zingine zimetelekezwa zikawa zimeachwa kwenye maeneo ambayo polisi walikuwa kwenye doria. Doria hizo pia zimefanikisha ukamataji wa bangi kiasi cha kilo zaidi ya 7, lakini pia na watuhumiwa wa makosa mbalimbali yakiwemo ya uzururaji na mambo mengine ya kutofuata leseni. Pia nieleze kuhusiana na mafanikio ambayo tumeyapata siku za hivi karibuni kwenye mahakama zetu. Mahakama Kuu ambayo kikao chake kimemalizika hivi karibuni, mshtakiwa mmoja raia wa Zambia yeye amefungwa miaka 13, lakini hakutakiwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 136,485 kama fine, lakini atatakiwa kutumikia kifungo cha miaka 13. Lakini mtuhumiwa mwingine amefungwa miaka 30 kutokana na kosa la kulawiti. Kwa hiyo uone hizi doria zetu, misako yetu na pamoja na kazi tunazozifanya zinapata mafanikio tunapokuwa tunapeleka mahakamani. Nitoe wito tu kwa wananchi wa mkoa huu wa Songwe, hususan kwenye maeneo ya mijini ambako kumekuwa na vitendo vya uhalifu, kwamba waache, kwa sababu mkono wa sheria utawaandama na watafikishwa kwenye vyombo vya sheria na kuchukuliwa hatua. Sikukuu tumejipanga vizuri kuweza kufanya operation na kimsingi tumeshaanza, lakini pia tunashirikiana na wenzetu wa hii mkoa wa Nakonde huku Zambia kufanya operation za pamoja kwenye maeneo ya mipaka kuhakikisha kwamba hakuna matukio ya uhalifu ambayo yanakwenda kutokea. Lakini pia tunasimamia sheria za usalama barabarani kuhakikisha kwamba tunaepusha matukio ya ajali, ukizingatia eneo hili hasa Tunduma tuna flow kubwa ya magari ambayo yanatokea mikoa ya Dar es Salaam kwenda nchini Zambia na Kongo. Kwa hiyo ni askari wako deployed kwenye maeneo yote ya barabara kuhakikisha kwamba wanasimamia sheria zote za usalama barabarani na matukio makubwa ya ajali hayatokei.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.